Akipenda kapenda kweli na lazima dunia ijue. Si umeelewa? Zari tulikuwa tumjui Tanzania hapa. Lakini Chibu kila akienda sehemu kwamba bodyguard wanalinda mimi, lakini mimi namlinda mpenzi wangu. Very nice. Huyo ndo Chibu. Huyo ndo Nasibu. Huyo ndo Simba. Huyo ndo DiamondPlatnumz. Huyo ndo Nasibu Abduli kwa jina nalojua mimi. Huyo ndo mdogo wangu mwenyewe ambaye wa Tandale, Tandarima.
Bwana, umeongea kitu kizito ambacho nimekaa nikawa nakiwaza mara mbili mbili. Ulisema miongoni mwa vitu ambavyo havijifichi kwa Diamond ni mapenzi. Ni mtu mwenye mapenzi ya kweli. Hebu tupe picha ya namna ambavyo anapenda kuanzia kwenye mahusiano yaliyopita, kwa sababu umemtaja Zari pia na watu tunamfahamu. Of course Tanzania imemfanya Zari awe mkubwa, japo alikuwa ni mkubwa pia, lakini kupitia Diamond mapenzi yake tumefahamu. Unahisi kwa nini kwa hivyo kwa Chibu?
Chibu akiweka mahusiano yake wazi. Mimi kwa nini nakataa kwamba Chibu na Zuchu hawa sio wapenzi? Mimi namjua Chibu. Namjua Chibu from the scratch. Hakuna mtu anayemjua Nasibu ukimtoa mama yake, ukimtoa Romy Jons kwa jamii ya kawaida. Mimi namjua Chibu tofauti na Tanzania. Diamond anajua kupenda, Diamond anajua kutunza mwanamke. Diamond anapenda sana kuonesha jamii, oya hii ndo mali yangu. Yaani ile kwamba hii ndo mali yangu.
Sipite karibu.
Yaani usimsogelee Diamond hata kama kuna msanii anataka kumshika. Yaani Diamond anaonyesha bwana huyu yuko chini yangu, huyo ndo Chibu Dangote.
Hata mabouncer.
Ya hadi kwanza hadi mabaunsa wote wale hawawezi kumsogelea mtu ambaye Diamond akisema huyu ndo mke wangu, watu wasogei. Mondi mahusiano yake hajifichi. Na katika wasanii ambao wameumizwa kimahusiano, narudia hata mimi naongea, hakuna mtoto ameweza kusema haya mambo, mimi ndo naongea. Mimi ndiyo kaka wa Diamond. Mimi ndiyo kaka wa Diamond. Sehemu moja, mtaa mmoja, Tandale, shule moja, yani hivyo. Katika watu ambao wameumizwa kimapenzi, Diamond aliumia sana. Ila Watanzania watu wa kusahau.
Alafu Watanzania wengi wanahisi kwamba Diamond ndo ameumiza na sio kuumizwa. Hebu tuiweke sawa, sababu tumemwona amepita na wanawake kadhaa. Hebu tuiweke sawa kama brother.
Mondi ametoa nyimbo nyingi. Mondi kuna nyimbo alitoa anataka mtoto. Akamweka hadi mama yake mla anataka mjukuu.
Yeah.
Haijatrend ile nyimbo. Watanzania walikataa. Mimi naongea leo sio chawa Diamond na wala mimi siwezi kuja kuwa chawa mdogo wangu yule. Hata kama ana TV kanita mara kibao, karibu mara 70. Akutana mimi anigea milioni, milioni 2, laki 5, milioni, milioni 2, laki 5. Mimi naambiaga mdogo wangu, na mimi pia nataka siku ukinikuta uniambie bro sina kitu. Alafu mimi nikupe tena milioni 10, milioni 50, unajua zile. Sio kila siku nikimpiga virungu Diamond hata nichoka. Akuta simu mimi kumpiga simu Diamond. Lakini nikuta sasa blaza unafeli wapi na TV? Unajua Diamond anapenda.
Anapiga. Ni mtu ambaye anajitahidi kuweka watu karibu.
Yeah, anapenda wale watu wake alosoma nao. Mimi kuna misiba ya watu ambao tumesoma nao mimi sijahudhuria, lakini Mondi kahudhuria na misaada katoa na hadi kuzika kahudhuria. Mimi sijafika, mimi ndio navimba. Umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku Chibu kama Chibu ni mtu ambaye anapenda upendo. Mimi sichuki mtu yote, mimi nampenda Alikiba, nampenda Diamond, nampenda. Mimi nakupa siri leo, enzi Birikana, mimi kwa na mdogo mmoja aitwa Suresh, director mkubwa sana. Nikamfanya akawa mkubwa sana before kuwatoa kina Gabo, Jackie Wolper, before kuwatoa watu wote. Lakini mwisho wa siku Billicanas kwenye gari ya iliyokuwa nao kipindi kile, siwezi kuitaja jina kwa sababu kampuni ile mimi siwezi kuitaja. Ilikuwa na Sheta, marehemu Udeude, umeona Ebi Skills, Nasibu mdogo wangu mwenyewe, wote tunakaa mdogo wetu wa mwisho kabisa Bob Junior, Kizuwanda. Mimi Bob Junior naweza kusema ni mwanangu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku mimi nilichukua kofia ya DiamondPlatnumz nyeupe. Nilimvuaga pap, enzi hizo sio Diamond. Enzi hizo Nasibu Kama pap nikamvesha demu wangu. Kuna siku tukutana na Bilikana. Akaniambia, bro, ile kofia ya kwangu bwana. Nikamwambia anajua. Sasa tunafanyaje bro tuichukue? Ambia wewe ni msanii mkubwa sana, utakuja kuwa msanii mkubwa mno.
Acha baki.
Anacheka. Unajua Mondi anapenda kucheka. Yaani shida ya Mondi anapenda kucheka. Bro bwana.
Lakini imefikia hatua sasa hivi mbona anambia bro unafeli wapi? Ulinitabiria, uliniambia, nikamwambia no.
Jana nakumbuka fadhila zile.
Yeah, anakumbuka fadhila. Yaani Chibu anakumbuka fadhila. Yaani Chibu anakumbuka fadhila. Chibu hata ukimfuata sasa hivi eti anasema niva, anasema hivi hivi, utasikia brother kama kaongea yaache. Yaani mimi ni mkorofi. Mimi kwa enzi hizo chakabovu. Sisi tuko wauni, kuna marehemu Maspola, Monde anamjua. Umeelewa eh? I am Maspola, kuna marehemu Waziri, Monde anawajua hao. Na mimi mangeo yote naona ni shule niga. Pigana sana mikuki na Wamasai, piga sana walimu wakuu. Hawa kina Machogo hawa wadogo zetu hawa, ninyi mnaita kina eneo mitego si nani? Machogo hawa kina Emmanuel wanajua.
Anaitwa nani? Emma Chogo.
Skuli kwa sababu mimi kwa mkorofi sana. Kwa hiyo pale nilivyohamishwa shule ya msingi pale na magharibi enzi hizo kwa banda la kuku, nikahamishiwa Ukombozi. Kwa ndo nikawa na Machogo. Machogo kwa anaruka sana sarakasi. Kwa wale mapumba mapumba wale huko pale Manzese kuna wale mapumba yanawekwa mapumba mapumba hivi maranda yale ambao yale. Kwa hiyo kwa anaruka ruka sarakasi. Ima alikuwa na mchogo huo yani na mtuvu umemtokeza. Yaani mwanafunzi wa darasa 7 ana mtuvu huo, lakini mwisho wa siku ni Machogo, sitaki kumuita Matuvu kwa sababu hiyo itakuwa sana unyanyasaji. Lakini mdogo wangu tushamalizana, kanaomba msamaha, ameisha na nini na viongozi wengine na enjoy. Lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima tutambue mtu anayekuheshimu mheshimu, mtu anayekupenda mpende. Simaanishi kwamba namdharau DiamondPlatnumz. Hao wanavyoniambia bro, njoo TV ile pale ya kwetu wote, TV yetu na TV bro unafeli wapi? Haimaanishi kwamba ila kwa sababu kuna mzee wangu mimi nampenda sana Fela. Ya mkubwa Fela aliniambia Ganiva Slay imefana na wewe na nini na nini, unajua zile mara sijui naambiwa nafananishwa na Slay, nafananishwa na Christian Bella, nafananishwa sijui na nani. Lakini uzuri wa mkubwa Fela kukaa naye, mkubwa Fela ana maneno fulani makubwa.
Kama jina lake.
Kama jina lake. Lakini Tale huyu Tale amekuwa na mama yangu mzazi mimi kwa Tale mimi kwangu sasa kumgusia ni mzee kabisa, yani Tale kipindi kile Magomeni pale, mimi mjomba wangu Kingi Mapilau kota za kati kuna kama nani hivi container, mamangu ndo kazaliwa pale kota pale. Kwa Dani Pub ndo pub kubwa. Kwa ilikuwa ni hao akina Tale, Abdu Bonge, unajua zile. Kwa RIP Abdu Bonge, I love Abdu Bonge, Mungu amlaze mahali pema peponi na nini. Ni mjomba yule.
Ni familia, ni ndugu, ni watu wa karibu kwa kifupi.
Ya, lakini Tale sio kumbuka, lakini kuhusiana na ukimuuliza Fela kwamba Niva namjua vizuri tu. Vizuri tu. Vizuri sana. Yani ya hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.